Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kuna ukatili mwingi sana unafanyika, iwe majumbani kama nilivyotangulia kusema, au iwe mashuleni, lakini watoto wanashindwa pa kusemea. Pengine hawajui hata huo maana ya ukatili, pengine hawajui kama wananyanyasika, pengine hawajui kama wananyanyaswa. Awali ya yote, naomba niwaambie nini maana ya ukatili. Ukatili ni ile hali ambayo mtu anafanyiwa kitendo cha unyanyasaji kwa sababu ya jinsia yake, na kinaweza kumletea madhara. Sio kinaweza, kitamletea madhara, iwe kisaikolojia, kiakili, kimwili, kiuchumi na kiafya. Kwa hiyo mtoto, tambua kwamba mtu akikufanyia ukatili huo huenda ukakuletea madhara, ujue kwamba umefanyiwa ukatili wa kijinsia. Ukatili ulioenea sana siku hizi kwa watoto shuleni ni ukatili wa kingono, ukatili wa kubakwa na kulawitiwa. Watoto wengi sana wanafanyiwa hivyo vitendo, hasa kubakwa na kulawitiwa. Wenda wanafanyiwa kwa sababu hawajui, lakini nafikiri leo watajua. Na pengine wanafanyiana hata wenyewe kwa wenyewe mashuleni, hasa wale watoto wadogo wa darasa la kwanza, la pili, la tatu na la nne, huwa wanafanyiwa ukatili wa kulawitiana wenyewe kwa wenyewe mashuleni. Wameupa jina kubambiana. Watoto mnafahamu kubambiana? Mnafahamu eh? Basi huo ni ukatili wa kingono, na sehemu wanazofanyiana ni chooni. Huo ukatili umejaa sana mashuleni na wanafanyiana chooni. Pengine hawajui kwamba ni ukatili, lakini watoto muelewe kwamba huo ni ukatili. Na watoto wangu wale wakubwa wakubwa wa vidato wale, kidato cha kwanza, kidato cha pili na kuendelea, kwa sababu ya kupenda vizawadi, kwa sababu ya kupenda lifti, utakuta mtoto anafanyiwa ukatili. Watoto wangu wazuri, rizikeni na hali za wazazi wenu, kwa sababu nyinyi ndio mnaowajua wazazi. Unajua mzazi wako anacho au hana. Usifanyiwe ukatili kwa sababu unataka vitu fulani. Watoto wangu wa kike wanapenda sana vinainai. Nafikiri nikisema vinainai, nimepita sana, nimehubiri kuhusu vinainai. Wanafahamu ni vile vibegi vidogodogo watoto wanabeba, watoto wa kike vinafika mpaka humu. Watoto wengi sana wamebakwa kupitia vinainai. Na wale wapenda lifti, tunafahamiana hali zetu za Temeke ni hali za chini. Wale wapenda chips, hali zetu ni za chini, lakini mtoto kila siku analetwa na bodaboda shuleni. Hata nyinyi watoto hamtaki kumuuliza mwenzetu, wewe tunamfahamu mzazi wako, kwa nini unaletwa kila siku na bodaboda wakati nyumbani kwenu hapo tu? Unamlipa nini hiyo bodaboda? Unamfahamu nini utamlipa bodaboda? Unafahamu atakufanyia ukatili gani? Watoto wangu, kuweni makini sana kuhusu swala la unyanyasaji. Watoto wengi mmefanyiwa unyanyasaji labda vile kwa vile mlikuwa hamjui, lakini nimejitahidi sana kuzunguka shule za Temeke na nimewapa elimu na naendelea kuwapa elimu. Kwa vile napenda muhesabiwe, nitawalinda, nitahakikisha ulinzi upo juu yenu. Watoto wengi mnafanyiwa ukatili lakini hamji kutoa taarifa. Watoto wengi mnafanyiwa ukatili kisha mnaambiwa ukisema mama yako atakufa, baba yako atakufa, nitakuchinja. Tumekuwekea ulinzi, hakuchinji mtu. Baba yako hafi, mama yako hafi ili wewe ufanyiwe ukatili. Tutakulinda popote. Toa taarifa. Mtoto, swala pekee la kukuokoa wewe ni kutoa taarifa, na ukitoa taarifa hakikisha wewe unalisimamia. Wazazi wengi wapo kimaslahi, wazazi wanauza utu wenu. Mtoto unabakwa, ukimfikishia mzazi, mzazi kwa sababu ya hali yake ya umaskini anapokea chochote kitu, kesi inaishia huko majumbani. Usikubali haki yako ipotee. Mtoto umeelimishwa, pigana kwa ajili ya haki yako. Ukiona mzazi hajakutendea haki yako ya msingi, kesi yako anataka kuimalizia nyumbani, muulize mama inakuwaje, baba inakuwaje, unauza utu wangu? Vile vile ukija polisi, usikubali afande yoyote achukue chochote kwa ajili ya kuuza wewe utu wako. Usikubali, pigana mpaka La mwisho, ukiona umefika kwangu sijakusaidia, hata mimi nina bosi wangu. Ukiona umefika kwa bosi wangu hajakusaidia, nenda kwa wajuu, ikiwezekana fika mpaka kwa rais, pigania haki yako. Tumeelewana watoto? Awi awa, mtoto pigana kwa ajili ya haki yako.
Awa. Awi.
Kuna watoto wengine wanafanyiwa unyanyasaji lakini hawafahamu wapi kwa kwenda kutoa taarifa. Toa taarifa kituo cha polisi, toa taarifa kwa afisa maendeleo, toa taarifa kwa afisa ustawi wa jamii, toa taarifa kwa mama, toa taarifa kwa baba, toa taarifa kwa mlezi. Lakini ole wao wale wazazi wanaotumia fursa hiyo kuuza utu wa watoto. Nasisitiza, ukiona umetoa taarifa haijafanyiwa kazi, njoo muone Inspekta Blandina, yupo kwa ajili yenu na atapigana mpaka tone la mwisho, kwa sababu anafahamu nini maana ya mtoto, naye ana watoto. Kuna wale wazazi au walezi, mtoto amekuamini, anatoa taarifa kwako wewe, unatumia ile taarifa kumnyanyasa, unatangaza. Kwanza ukishaona amefanyiwa vitendo vya unyanyasaji, amebakwa, amelawitiwa, utapiga simu kwa shangazi, kwa bibi, sijui kwa mjomba, kwa boyfriend, kwa girlfriend, ya nini hayo yote? Unamdhalilisha mtoto. Ile ni faragha. Ndio maana hata polisi kikawekwa kitengo maalumu na askari wakapewa mafunzo. Sio kila askari utampa taarifa ya unyanyasaji wa kijinsia, mwingine hatakuelewa, mwingine atatumia ile taarifa yako atakunyanyasa. Mnamwona yule binti amebakwa yule, kwa nini asibakwe na kile kinguo alichovaa? Huwezi jua alikuwa katika mazingira gani. Usikubali mtu umempa taarifa atumie ile taarifa uliyompa kukudhalilisha au kukuendelea kukufanyia unyanyasaji. Wazazi wengi na walimu tunajiuliza kwa nini siku hizi watoto wamekuwa machimbo? Kuna machimbo mashuleni eh? Tunajiuliza kwa nini wamekuwa machimbo? Hawa watoto wanafanyiwa unyanyasaji ndio maana wanakuwa machimbo. Tusichukulie tu juu juu, huyu mtoto kwa nini haji shuleni? Hapana. Muoji mtoto kwa kina, muoji kiurafiki, atakuambia. Sio lazima muoji siku moja. Unaweza ukaja siku ya kwanza ukamuuliza tu historia yake. Siku ya pili ukampa hata zawadi ya penseli. Siku ya tatu hatakuambia tu, hata kuficha. Na akishakupa taarifa, hakikisha unaifikisha sehemu salama. Sehemu salama ni dawati la jinsia ni dawati la jinsia na watoto. Na hakikisha unapigana kwa ajili ya haki ya huyo mtoto. Usikubali kusema afande amechukua rushwa, afande amechukua rushwa. Utu wa mtu au haki ya mtu haiuzwi. Na wasii wazazi wenzangu, nyie ni kina mama, nyie ni kina baba, chukueni taarifa ya unyanyasaji na muifikishe sehemu husika. Hawa watoto sisi tunawategemea sana. Tunategemea mengi kupitia kwao. Ukizingatia wengi tumezaliwa katika familia maskini. Tunategemea hao watoto wetu leo, kesho aje anivike mimi, kesho aninunulie sabuni. Ukimfanyia unyanyasaji wewe inakuwaje? Si unampotezea future yake? Si unampotezea malengo yake? Wazazi kuweni makini. Nami niliosimama hapa nasema kwamba watoto mjiandae kuhesabiwa, ulinzi upo kupitia kwa Inspekta Blandina. Awi awa.
Awa.